Bado tunakuendelea na ndoto na tafasiri zake kibibilia. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto za aina mbalimbali, ndoto za wakiwa wako shuleni. Aidha, unakuta mtu yuko shule ya msingi na ameshamalizaga shule ya msingi. Wengine wanaota wako sekondari na wameshamalizaga sekondari, na wengine wanaota wako vyuoni na wameshamaliza vyuo. Lakini kuna wengine wanajiona wanaingia kwenye vyumba vya mtihani na hajajiandaa. Wengine wanaona wanakwenda kwenye vyumba vya mtihani na wamechelewa muda wa mtihani. Unapoota uko shule ya msingi, mara zote Mungu anakuwa anakutazamisha kuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo unakwenda kuvifanya vimekosa msingi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unakwenda kuvifanya vimekosa msingi, au kuna baadhi ya vitu ambavyo unakwenda kuvifanya kwa level ambayo unataka kuifanya vimekosa foundation, kwana mwisho wake vitakwenda kukupelekea uharibifu, au stage ambayo uliopo unakwenda kuporomoshwa, au level ambayo uliopo haustahili, utakwenda kuporomoshwa kama hautoweka baadhi ya vitu vizuri. Lakini mara nyingi unapoota uko sekondari, mara nyingi ni disappointment, yaani kuna hali ya kukatishwa tamaa itaingia hapo, au kuna hali ya maumivu itaingia kwenye maisha ya kwako. Aidha, kama unaota uko sekondari na labda uko unataka kuingia kwenye mahusiano, huende ikawa ni disappointment, kukatishwa tamaa kwenye hilo eneo la mahusiano. Au inaweza kawa kuna kitu unakwenda kukifanya ukakatishwa tamaa, au kikaharibika, au chungu ukatokea unapoota uko sekondari. Lakini unapoota unakwenda kwenye chumba cha mtihani na hujajiandaa, mara nyingi unakuta hapo uko kwenye maamuzi ya kutaka kufanya baadhi ya vitu, ndipo unapoota mara nyingi unaingia kwenye chumba cha mtihani hujajiandaa, au unaingia kwenye chumba cha mtihani umechelewa. Kama uko unataka kuingia kwenye mahusiano au kama uko unataka kuingia kwenye biashara, Mungu anakuwa anakutazamisha, anakwambia maandalizi yako hayatoshi kwenda kukifanya kitu hicho mbele yako. Maandalizi yako hayatoshi kwa hiyo interview ambayo iko mbele yako. Maandalizi yako hayatoshi kwa hiyo biashara ambayo unataka kuiendea. Maandalizi yako hayatoshi kwa hayo mahusiano ambayo unataka kuiendea. Kwana Mungu anakuwa anakutazamisha kuwa maandalizi yako hayatoshi, kwana unahitajika kujiandaa zaidi kabla ya kupandia jambo hilo, kabla ya kuingia jambo hilo. Mungu hunena mara ya kwanza, mara ya pili katika ndoto, ijapokuwa mtu ajali. Katika maono usingizini, watu wanapokuwa wamelala, Mungu anaachiliaga neno lake, Mungu anaachiliaga mafunzo yake. Kwa unakuta watu hawajali, wanachukulia kawaida, na then wanakuja kujikuta wameingia kwenye matatizo. Shalom.